Karibu mpenzi mtazamaji wa Phinu Media kwenye kipindi cha Prolife Jimbo Katoliki la Mpanda. Ninayemzungumza mkufunzi wa leo kwa majina naitwa Mario Anders Mwagama. Nitakuwa nawe kwa dakika hizi chache. Somo letu la leo linahusu binadamu mpya anaumbwa wapi na kwa namna gani. Hayo katika somo la leo ni maswali mengi tunaweza kujiuliza. Ni vitu vingapi vinavyosababisha uumbaji wa binadamu? Tunaona ni vitu vitatu. Cha kwanza, anakuwepo baba, anatoa mbegu. Cha pili, anakuwepo mama, anatoa yai. Cha tatu ni Roho wa Mungu. Roho wa Mungu anashuka kukamilisha. Ndani ya hivyo vitu vitatu tunapata binadamu mpya. Mpenzi mtazamaji, kuna swali ninajiuliza, Mungu anaumba kwa namna gani? Mungu anaumba kwa mfano na sura yake. Hii inapatikana tukisoma kitabu kwenye Biblia Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 27. Inaeleza Mwenyezi Mungu anamuumba binadamu kwa sura na mfano wake. Swali lingine la kujiuliza, je, mtoto ni mali ya nani? Mpenzi mtazamaji, mtoto ni mali ya Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe ni mali ya Mwenyezi Mungu. Hii kupitia maandiko matakatifu inapatikana kwenye Zaburi ya 100 ile sura ya 3. Tunaangalia katika asilia kupitia picha na video inaonesha hatua ya kwanza ya uumbaji, baba anavyotoa mbegu zinaingia kwa mama. Zinapoingia kwa mama, mama akiwa ameshaivisha yai lake, yaani kijiyai kuchopoka. Kinapochopoka kijiyai, mbegu ya baba inaogelea mpaka kufika kwenye mrija. Inapofika kwenye mrija inakutana na yai. Ikishakutana na kijiyai cha mama, ile mbegu ya baba inapenya. Ikishapenya kwenye yai la mama, inatengeneza ukuta mgumu ambao ndani yake ile mbegu ya baba itakuwa imebeba chromosome 23 na mama anatoa chromosome 23. Jumla zinakuwa chromosome 46 na Roho wa Bwana anakuwa juu yake. Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Prolife, kupitia hivyo vitu vitatu tunapata binadamu mpya anaanza kutoka, anachukua kati ya masaa 8 hadi 10. Hiyo process, hicho kitendo cha mtoto kinatokea. Sasa kupitia njia ya urutubishaji, yai la mama, kijiyai cha mama na mbegu ya baba, tunapata mtoto kamili. Mpenzi mtazamaji, tukienda mbele zaidi tunaona lile yai likishapokea mbegu ya baba, ile mbegu ya baba inakuwa na mkia, ule mkia unakatika. Ule mkia ukishakatika unakaa masaa 3, yaani kuanzia saa la 9 na saa la 12 ule mkia unapotea. Ukishapotea basi Mwenyezi Mungu, Roho ya Bwana inakuwa ipo ndani yake ya yule mtoto, anaanza kukua. Kutokana kwenye picha yetu ya video, mtoto anazidi kukua kuanzia ile saa ya 9 hadi ya 10. Yule ni mtu kamili, ni mtu aliyekamilika. Tukienda mbali zaidi, mpenzi mtazamaji, tunaona wiki ya 6 mtoto anakuwa na kichwa, ana miguu, ana mwili, ana mikono, ana pua, ana macho, vitu vyote vinakuwa vimekamilika. Sasa tunaona baadhi ya ndugu jamaa na marafiki wetu wanatumia njia hiyo kuharibu hiyo mimba. Inapoharibika mimba, kwa sababu mimba ni mtoto halisi, mimba ni kitu kipya, ni kiumbe kamili, anakuwa ameingiza kwenye hatari ya mauaji na amekwisha vunja dhambi ya kuua. Mpenzi mtazamaji, tunaangalia Mwenyezi Mungu ni wa ajabu. Kutoka ile saa ambapo tumesema vitu vitatu vimeunganika, yule ni mtu kamili, ni mtu ambaye anaishi. Huo ni mwanzo wa binadamu mpya. Mpenzi mtazamaji, Kupitia hicho kitendo cha urutubishaji tunaona kinapokamilika, chembe moja hiyo ya binadamu ni mtu kamili. Kwa Kiingereza wanaita person. Anayo haki ya kuishi, anayo haki ya kupendwa, ana haki ya kulindwa. Na ukiangalia sheria ya nchi yetu ya Tanzania inakataza kuua. Kwa hiyo mtoto analindwa kwa haki zote toka ile saa ya 9 hadi 10, yule ni mtoto aliyekamilika. Na ukiangalia mpenzi mtazamaji, roho yake itaishi milele, itaishi milele. Kwa mfano, inaweza ikatokea mazingira tofauti ya mimi na wewe tuweze kuzijua. Kwa mfano, mama ameshika ujauzito. Akishashika ujauzito, zile siku za mwanzo akina mama au baba katika michezo yao wana tabia ya kuchezea sehemu ya uke. Inaweza ikaingiza bakteria. Ikishaingiza bakteria wakaenda kumzuru mtoto na ikasababisha mimba kuweza kutoka. Kwa hiyo hatimaye tukaingia kwenye janga la mauaji. Tukamuua yule mtoto ambaye ni nafsi mpya, ni mtu kamili aliyekamilika. Mpenzi mtazamaji, tuwapende kina mama, tuwapende kina baba, tuwapende watoto. Kwa nini nasema tumpende mama? Kwa sababu mama hawezi kukamilika bila baba na baba hawezi kukamilika bila mama. Mpenzi mtazamaji, ukiangalia hii picha unaona maajabu makubwa sana, kwa sababu Mungu anavyotuumba, mama anakuwa na mbingu ndogo, baba anatoa mbegu, mama anatoa kijiyai na Roho wa Bwana anakuwepo. Ni maajabu makubwa sana namna gani Mwenyezi Mungu mimi na wewe tunaumbwa. Ni maajabu ya Mwenyezi Mungu. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai na mali aliyotupa Mwenyezi Mungu. Ndio maana salamu yetu ya uhai inasema, tukisema uhai unasema mali ya Mungu, zawadi ya Mungu. Kwa mimi nilivyokuja duniani ni mali ya Mungu na ni zawadi ya Mwenyezi Mungu pekee. Na hii zawadi ya Mwenyezi Mungu haiwezi kuchezewa na binadamu mwingine, na mali ya Mwenyezi Mungu haiwezi kuchezewa na binadamu mwingine. Nimepewa na Mwenyezi Mungu mimi na wewe. Ndio maana baba anamtegemea mama na mama anamtegemea baba. Hawa watu wawili wakiishi kwa upendo, wakakutana, wakafurahi, wakafanya tendo la ndoa takatifu, mtoto anazaliwa. Hii ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na si kwa mapenzi ya baba na mama, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana kwenye vipindi vya Prolife kipindi kijacho tutaona namna mama anavyoweza kushika ujauzito. Anashika ujauzito kwa kupitia vipindi tofauti. Kwa mwezi mama anaivisha yai moja, lakini kuna baadhi ya kina mama wanaweza wakaivisha mayai mawili, yani upande wa kushoto likaiva yai moja na upande wa kulia likaiva yai moja. Huyu mama siku ya hatari akifanya tendo la ndoa anaweza akapata watoto mapacha kwa sababu anakuwa ameivisha mayai mawili. Lakini mpenzi mtazamaji, likiwa limeiva yai moja likichopoka, mtoto anazaliwa ni mmoja. Lakini kutokana na mambo ya kibiolojia na kimaumbile, mtoto anaweza kupitia yai moja ukatokea mgawanyiko wa lile yai, tukapata mapacha wawili waliofanana. Tunaona yule mtoto, mimba mtoto chanzo chake ni kwenye mrija, kama tulivyoona kwenye picha. Mtoto, mimi na wewe, asili yetu na uhai wetu, pointi yetu ya kwanza tunapatikana kwenye mrija. Tukishatoka kwenye mrija, kitendo cha urutubishaji kati ya kijiyai cha mama na mbegu ya baba imeshatokea na Roho wa Bwana ameshuka. Hicho kitendo tunaita urutubishaji. Urutubishaji ukishatokea, kile kijiyai kitakaa kwenye mrija siku 5. Hiyo siku 5 kitatumia chakula ambacho kipo ndani ya yai. Baada ya siku 5 kuisha, lile yai, ule muunganiko sasa, hatuiti yai sasa, tunaita muunganiko kamili wenye kromosoni au jinsi 46 utajiviringisha kwenda kwenye mji wa mimba wa mama, ambao kwenye uterus kwa lugha ya Kiingereza au kwa Kiswahili unaita nyumba ya uzazi. Ule muunganiko wa yule mtoto Ambao ni mtoto kamili unajishikiza pale kwa kutoa kondo la nyuma lina attach kwenye ambayo inaitwa placenta kwa Kiingereza. Likisha attach pale, basi mtoto anaendelea kukua. Katika hali ya kawaida Mwenyezi Mungu ametuumbia kutoka siku ya kwanza hadi ya mwisho ni miezi 9. Mpenzi mtazamaji, kwa hiyo mtoto atazaliwa baada ya miezi 9. Kama ukiangalia picha inaonesha kuanzia siku ya kwanza mbegu ya mama, mbegu ya baba inasafiri inaingia kwa mama na mama anatoa kijiyai kupitia huu muunganiko mpaka siku ya 9, mpaka saa ya 8 hadi ya 10 muunganiko ukisha kamilika, yule ni mtoto halisi. Anakuwa mpaka siku ya mwezi wa 9 anakuja kuzaliwa. Mpenzi mtazamaji, hiyo ni historia fupi ya uhai wa mimi na wewe. Kama nilivyosema, ukisoma Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 26 27 kuwa Mwenyezi Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake. Basi hicho ni kipindi changu cha leo, ni kifupi, lakini kupitia picha utakuwa umepata juu ya utetezi wa uhai.